Hapa uchambuzi wa Hansrafael kwa namna ambavyo ameitazama dakika 90 za mchezo, Young Africans wakirejea na kuondoka na ushindi wa mabao 2-0 mbele ya Namungo FC mara baada ya kukosa ushindi takriban michezo mitatu mfululizo, na Yanga wamerudi katika mfumo wao, tunaweza kusema hivyo. Hansrafael Mombeki ameandika yafuatayo: just wow, bingwa mtetezi Yanga amerudi kwenye njia za ushindi, winning ways, baada ya kupoteza mechi tatu mfululizo. Kwa mbali tumeanza kuona idea za kocha mpya wa Yanga Sead Ramovic. Chini ya Gamondi tulishuhudia Yanga yenye fluidity ya Pacome na Maxi kuingia shimoni kuungana na Stephane Aziz Ki na kutengeneza idadi ya namba 10 watatu kwenye half space, ila Yanga ya Ramovic ikiwa na mpira inatengeneza umbo 2-2-2-4. Kivipi? Nyuma wanabaki walinzi wawili Jobu na Nondo, Bakari Nondo Mwamnyeto, kisha Abuya pamoja na Mudathiri Yaya basi wanakuwa mbele yao kwenye zoni namba 8. Pacome pamoja na Maxi wanaingia shimoni kama namba 10 wawili, then Aziz Ki pamoja na Musonda na Yao na Kibabage wanatengeneza mstari wa mwisho wa shambuliaji. Ramovic anawataka Kibabage na Yao kuwa juu muda wote ili wauchukue upana wote. Kipindi cha kwanza hiyo shepu ya Yanga iliacha mashimo makubwa pembeni, kwani fullbacks wote wanakuwa mbele, na kama Hassan Kabunda na Buswita na Masao wangekuwa makini wangeitanguliza Namungo. Musonda sio standing striker, ila akipata nafasi anakuadhibu. Nadhani anastahili nafasi zaidi kwenye kikosi cha kwanza. Chama baada ya kuingia ameongeza utulivu sana, ile la pausa pasi kwa Pacome ilikuwa ni hatari. Lakini pia Pacome wa kipindi cha pili alikuwa super sana. Duke Abuya, what a player, cool, calm and composed. Full time Namungo 0 Yanga 2, na huu ndio msimamo wa tunasema kwamba top 5 ya NBC Premier League, yani msimamo wa NBC Premier League, ligi kuu soka Tanzania bara, watano pale Simba yuko hapo michezo 11 pointi 28, Young Africans nafasi ya pili kwa michezo 11 pointi 27. Ukiangalia hapo gap la pointi kati ya Yanga na Simba ni pointi 1 tu. Azam FC nafasi ya tatu, michezo 12 pointi 27. Singida Black Stars nafasi ya 4 michezo 12 ni pointi 24. Tabora United nafasi ya 5 michezo 13 pointi 21. Huu ndo msimamo, hawa ni top 5 pale tunaweza kusema wa ligi kuu soka Tanzania bara, na ukitazama kwenye hii top 5 tunaweza kusema na kuzungumza kwamba pointi hawajaachana sana kuanzia nafasi ya kwanza, ya pili hadi ya tatu, licha ya kwamba Azam FC ana mchezo zaidi ya Simba pamoja na Young Africans, lakini amelingana michezo sasa hivi amelingana pointi na Young Africans 27 kwa 27, wakiachwa na Simba pointi 1 pekee. Singida Black Stars yeye ana pointi zake 24 mara baada ya kuanza vizuri na baadaye mambo ameenda vibaya kwa upande wao hadi kumfukuza kocha wao Patrick Aussems na kumleta kocha mpya ambaye bado na yeye mambo hajaenda vizuri kwa upande wake. Tujuze maoni yako kwa namna ambavyo umetazama dakika 90 za mchezo Young Africans dhidi ya Namungo FC. Ni mchezo aina gani ambao umeshuhudia? Tujuze, umeanza kuona kitu ambacho anakihitaji kocha mpya Ramovic kunako kikosi cha Yanga na kitaenda kufanya kazi kwa kiasi gani? Maoni yako ni muhimu, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi.